Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika sehemu hii ya pili ya taarifa za KTN Leo. Moja kwa moja na kuregesha kwake Khaemba kule Busia, ambako amekita kambi katika kituo cha kupiga kura na kuhesabu kura cha mafunzo ya Zaraa pale Busia, ambapo tunatarajia kwamba kura zitatoka kama alivyotuzungumzia pale Khaemba kutoka maeneo mengine 104. Khaemba, kunaendeleaje sasa?
Kwa sasa nafahamishwa kwamba wamemaliza kutenganisha na sasa wameanza kuhesabu, manake itabidi wahakikishe kwamba wameweza kubainisha atakaye kuwa amezoa kura ngapi katika kinyang'anyiro cha kuwania tiketi ya kiti cha ugavana kwenye chama cha ODM. Kwa hivyo kwa hivi sasa wameanza sasa kuzihesabu, manake lazima wamalize kisha waanze kupokea matokeo kutoka vituo vingine kutoka nje. Kwa hivyo ndio hali ilivyo, ni kumaanisha kwamba wale ambao wanatafuta sehemu viti vya ubunge, MCA, mwakilishi wa kike, basi huenda watasubiri, manake lazima wakamilishe kujua tiketi ama kinyang'anyiro cha ugavana, ndiposa sasa wamalize shughuli hiyo, wakisha waanze kupokea matokeo kutoka vituo vingine nje, ukiwa ni kiti cha anayewania kiti cha ugavana na mwakilishi wa kike. Lofty.
Naam, Khaemba, labda tunatarajia pengine shughuli hii ikamilike katika kipindi cha saa ngapi zijazo hivi?
Ikiwa zitakawia sana, huenda pengine majira ya saa 4 hivi, iwapo watafanya kule haraka. Lakini kumbuka kwamba tofauti na vile sisi hushuhudia katika uchaguzi ama uchaguzi mdogo, matokeo kwa kawaida huwa yanapeperushwa njia ya kielektroniki, ambako huwa wamepachika kijiruninga ukutani na unaona matokeo kutoka vituo mbalimbali. Kwa hivyo huwa ni haraka sana kujumulisha, lakini hapa si mambo na IEBC, si mambo na kisasa, bado wanafanya mambo njia ya analog. Kwa hivyo wataweza kuzihesabu kule moja kwa moja, kisha waje hapa ndio ziweze kujumuishwa. Kwa hivyo huenda itachukua muda kidogo, si vile tumezoea mambo ya haraka haraka ambapo huwa ni mambo yanarushwa kupitia mtandao kielektroniki. Majira ya saa 3 huwa tayari wameshajua nani ameinua vipi, nani ameambulia kipi.
Naam, shukran sana mwenzangu Khaemba kwa kusimama ange na pole kwa uchovu. Najua hata hujanywa maji kwa ukamilifu, lakini usiondoke, baki hapo hapo, maanake tutakuhitaji katika taarifa zijazo utupashe zaidi. Maria. Naam, tukisonga mbele, gavana wa Busia Sospeter Ojaamong kwa sasa anakabiliana na mtihani mgumu sana wa mchujo chamani ODM. Mbunge wa Funyula Paul Otuoma katika tikiti ya chama hicho anapambana naye. Lakini je, Sospeter Odek Ojaamong ni nani na safari yake ya siasa ilianza vipi na wapi? Mark Namaswa amemchambua na kumchanganua.
Kaunti ya mpakani ya Busia ni mojawapo ya zile ambazo siasa huchacha sana, na gavana wa sasa Sospeter Odeke Ojaamong hujipata ndani ya matukio haya.
Leo iko vijana tukipita wanajiita jobless, hatu wanajaribu kusimamisha sisi. Wacha tutapambana na hiyo jobless, na nyinyi msaidie sisi. Wakikuja hapa mlishikie hapa, mnasikia?
Sospeter Ojaamong ni mzaliwa wa eneo la Otimong, wilaya ya zamani ya Teso South, kaunti ya Busia mwaka wa 1963, akisomea shule ya msingi ya Kwangamor kisha ya upili ya St Paul's Amukura na kuhitimisha mwaka wa 85 na kuelekea chuo kikuu cha Kenyatta kusomea ualimu wa kemia na biolojia. Baada ya kufuzu, alifunza shule ya upili ya Moding kwa miaka mitatu kabla ya kuzama siasani, akijaribu kiti cha ubunge Amagoro ambacho marehemu babake alikuwa mbunge kwa miezi mitatu tu kabla kufariki ajali mwaka wa 74. Ojaamong amewahi kuwa msaidizi wa Raila Odinga kwa miaka 8 hadi mwaka 2002 alipogombea ubunge wa Amagoro na kushinda kwa tikiti ya ODM. Akichaguliwa tena mwaka 2007 kabla ya kuteuliwa waziri msaidizi wa leba, kabla kuwa gavana wa kwanza wa Busia. Lakini mbunge wa sasa wa Funyula Daktari Paul Nyongesa Otuoma anakimezea kiti hicho.
Lakini ndugu yetu yeye alifikiria sisi tumempatia mamlaka ya kwenda kujivuna na kujidai na kujigamba vile sasa yeye ni tajiri.
Ile uchaguzi iliyopita Otuoma kule Funyula alipata kura 11,000. 10,000 na alikuwa waziri. Alikuwa waziri.
Kwenye uchaguzi wa mwaka 2013, Ojaamong akiwania kwa tikiti ya ODM alishinda kwa kura 117,000.
Vincent Esiepet akimfuata kwa kura 74,000, Philemon Imo wa Ford Kenya akiwa na 12,000 miongoni mwa wengine. Kwa sasa kibarua kikuu kwa Ojaamong ni kuwahi tikiti ya ODM akimenyana na Daktari Otuoma.
Mimi nilikuwa assistant minister, lakini kule Teso North ile uchaguzi nilipata kura 12,000. Elfu ngapi? 12. Atanipata kweli?
Mimi sijaona yeye anafanyanga biashara gani. Unakumbuka ile wimbo kule Sigalami, anafanya biashara na hiyo biashara anajua mwenyewe.
Sasa hapa Teso South nilipata uchaguzi ule mwingine nilipata kura 28,000. 20,000? Sasa Otuoma ako wapi kwa hiyo hesabu?
Tikiti ya ODM inaonekana kuwa mlango wa hakika kisiasa maeneo haya, Ojaamong akipambana kwa hali na mali kuipata. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, mgombea wa ugavana katika tiketi ya ODM Paul Otuoma amedai kwamba kulikuwa na njama mbaya ya kudai kwamba amehama chama cha ODM.
Aliripoti kisa hicho kwa polisi akidai propaganda hiyo chafu ilifanywa na wapinzani wake.
Hata hivyo, gavana wa Busia Sospeter Ojaamong amejitenga na malalamishi hayo.
I don't think this looks like coming from Nation Media Group, because you can see these are just printed computer material. And I hope that even Nation itself should be able to take some remedial measures, because this is misusing the brand of a company. And I hope they're also going to be reporting officially here to make sure that in the investigations that are being carried out, that they themselves as a media house, they're also checking on this. But me as an aspirant, because all this information that has been given here is all total falsehood. And these are those ancient methods of trying to think you can rig yourself. But I know that the verdict of people of Busia is so overwhelming that even despite this kind of thing, we are very confident that we are going to carry the day. And I just want to urge the supporters not to be distracted by this kind of thing, to turn up in large numbers and make sure that they vote. Yeah, so that these kind of schemes that are being hatched are not there. As I told you, when you have some aspirants appointing referees, then especially when they sense that the will of the people may be against them, then they go to all measures to try and reduce the ability to exercise that will. And in this case, I tend to suspect that is what is happening.
I can confirm this. There's foolproof evidence. In fact, he's not using ODM officials for his campaign. Look at any clip. He's using Jubilee people to campaign for himself. He's a Jubilee candidate. And this the party knows very well. And we know. It's common sense. You cannot see an official of Jubilee campaigning for him all over, from Budalangi to Teso. Up to yesterday in Teso, the Jubilee MP was distributing money at night on his behalf. Jubilee, so it's a Jubilee candidate. So there's nothing that we can hide. Whether the leaflets have come out or not, the fact remains. He's a Jubilee candidate.
Haya mtazamaji, kabla ya kwenda zetu hii leo katika sehemu ya kauli yako tukiuliza iwapo unadhani kura za ODM zimeandaliwa kwa njia bora. Lofty, sijui Wakenya wanasema nini kwenye mtandao wa Twitter.
Naam, Mary, kabla nisome mbili tatu katika Twitter, manake siku hizi ndo msema kweli. Kuna methali inasema ukitaka kumuua nyani usimtazame uso.
Unafanya nini? Unamtazama wapi?
Usimtazame kabisa.
Muue tu.
Unajua mwanadamu na nyani wamefanana.
Utamhurumia.
Sijui kama kisa hiki unaweza kukifananisha na matokeo yapi ya kisiasa hivi karibuni. Naangalia Elizabeth Ongoro.
Naam.
Ni yule alikuwa mfuasi kindakindaki wa ODM, lakini amechapwa faini na vile vile akazuiliwa.
Wa ODM. Masaibu yamempata basi.
Kwa hivyo ukitaka kumuua nyani na kuleta nidhamu.
Pengine ni njia tu, pengine ni njia ya kuleta nidhamu chamani, lakini hayo tunawaachia hawa wanasiasa. Naam.
Asante sana, wacha niangalie mbili tatu hapo hapo kwa kumuua nyani. Juma Steve anasema unfair play hit kwa Ongoro. Naha. Alafu Ayenda Innocent anasema la hasha, kuna vurugu nyingi sana. Maria zako kama huzioni pale, wacha nimalize.
Malizisha tu, malizisha. Ndio zamu ni yako Lofty.
Omheri Robin ya mwisho hii anasema la, ODM haina mpango thabiti wa kuandaa kura. Mwelekezi wangu anasema soma ya mwisho Lofty.
Mi nani nkatae? Kidode David anasema wamejaribu sana na wapo 50%.
Basi.
Naam.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi kwa taarifa hizi za KTN Leo. Mtazamaji, tuenda zetu, lakini namuona Ben Kitili yuko kwenye studio upande mwingine, yuko tayari kwenye taarifa za Kimombo Choice 2017. Basi salia papo hapo. Jina langu ni Mary Kilobi.
Na mimi nimekuwa